Ni matumaini yangu mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Waandaaji wa mbio za hisani za mbuzi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameomba Watanzania kuunga mkono mbio hizo zitakazofanyika tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu, zenye lengo la kukusanya fedha kwa ajili ya kutoa msaada kwa watoto wenye ulemavu nchini Tanzania, hasa wale wenye tatizo la mtindio wa ubongo. Mbio hizo zinazofanyika kwa miaka 12 sasa, kwa mwaka jana zilikusanya shilingi za Kitanzania milioni 115 na kutimiza jumla ya milioni 660 zilizokusanywa tangu mwaka 2001 ambazo zilitumika kusaidia kwenye taasisi mbalimbali Tanzania bara na Zanzibar. Mbio hizo za mbuzi maarufu kama Goat Race kwa lugha ya Kimombo zinadhaminiwa na East Africa Radio.
Mpaka sasa tumechangisha zaidi ya shilingi milioni 660 tangu mwaka 2001. Mwaka jana tulichangishwa kisha kia cha shilingi milioni 115 kutoka kwa watu 4,200 ambao walihudhuria. Tumeyasaidia mashirika na makundi yenye mahitaji karibia 60 tangu mashindano ya kwanza mwaka 2001, na mengine 9 yatapata msaada mwaka huu.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya usafiri nchi kavu na majini SUMATRA imeanza kupitia mikataba, sheria na taratibu mbalimbali za usafiri wa majini kwa lengo la kuhakikisha kuwa usalama wa usafiri huo, ambapo kwa mujibu wa mamlaka hiyo usafiri huo umeanza kuleta wasiwasi kwa watumiaji. Mkakati huo wa mapitio ya sheria na katiba umeanza kwa kuwashirikisha wadau wote wanaohusika na usafiri huo ili kufanya maboresho ya sekta hiyo na kurudisha imani kwa watumiaji.
Tumekutana na wadau kutoka, mmesikia, kutoka kamandi ya JWTZ ya majini, Navy, kutoka polisi, Marine, kutoka kampuni ya usafirishaji wa meli, vivuko vya majini, mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA, kutoka wizara mama yenyewe ya uchukuzi, kutoka Ikulu, kutoka Zanzibar, kutoka Wizara ya Sheria na Katiba, kutoka ofisi ya Mwanasheria Mkuu. Zote hizi ni katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kikamilifu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini Tanzania imewataka vijana wote wanaotaka kupata mikopo kwa ajili ya kusoma katika vyuo vya elimu ya juu nchini Tanzania kuhakikisha kuwa wanafuata taratibu zote na vigezo vilivyowekwa ili kuepukana na usumbufu unaojitokeza kwa waomba mikopo. Hayo yameelezwa leo na afisa elimu wa bodi hiyo Bi Veneranda Malima wakati wa kutoa elimu ya kupata mkopo kwenye maonyesho ya vyuo vikuu yanayoendelea jijini Dar es Salaam.
Sasa hivi ni msimu wa wanafunzi kuomba mikopo, ndio maana tunawaonyesha mfano wa jinsi ya kuomba mikopo na wale ambao wanaomba wanaomba moja kwa moja. Tumejiandaa kutoa taarifa kwa njia hii, nadhani unaona wapo watumishi wa kutosha hapa kutoa maelezo. Tumeweka vipeperushi ambavyo vina taarifa zetu za kutosha, uombaji wa mikopo, ile sera ambayo ni kwa nini mwanafunzi anachangia, tuna jinsi ya kurejesha na taarifa zingine zote muhimu ambazo mwanafunzi au mdau mwingine yote wa elimu ya juu anahitaji.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni news@eatv.tv ama ile ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.